Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema hayo katika mkutano uliohusisha viongozi wa vyama vya siasa wenye lengo la kuwajulisha mpango huo wa kuyagawa majimbo ya uchaguzi.
Kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka huu umekaribia sasa, na moja ya majukumu ya tume kwa mujibu wa katiba ya nchi ni kugawa majimbo ya uchaguzi. Kwa maana hiyo, tume inatarajia kufanya zoezi la kuchunguza mipaka ya majimbo ya uchaguzi na kuyagawa majimbo hayo kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa wabunge, rais na madiwani. Katika zoezi hilo la ugawaji wa majimbo ya uchaguzi, tume itazingatia vigezo mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa tume Julius Malaba amesema katika ugawaji wa majimbo hayo vipo vigezo vinavyotumika ikiwemo idadi ya watu na upatikanaji wa mawasiliano katika eneo husika.
Kwa mujibu wa makadirio ya Ofisi ya Takwimu, mpaka mwaka 2015 Watanzania wote kwa upande wa bara watakuwa wamefikia milioni 47 110,506, na kwa upande wa majimbo ya mjini watu watakuwa ni milioni 10,069,159, na kwa vijijini ni milioni 37 41,347. Hivyo population quota kwa upande wa majimbo ya mjini itakuwa ni, ukigawanya kama tulivyoeleza, maana yake population quota itakuwa ni idadi ya watu 325,000. Kwa upande wa majimbo ya vijijini itakuwa ni 235,000.
Baadhi ya viongozi wa vyama waliohudhuria mkutano huo wameonyesha wasiwasi wao kama zoezi hilo litaweza kukamilika kwa wakati kutokana na muda uliobaki na kuwa tume hiyo bado ina mambo mengi makubwa yanayoshughulikia likiwemo la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Kana kwenye hii karatasi, pengine mngekuwa pia mmependekeza ratiba ya process hii itakavyoenda, kwa sababu hapa mmetueleza itakavyokuwa, lakini unaweza ukaona mwenyekiti toka mwanzo sasa wasiwasi wa utekelezaji wa haya mnayoyasema kwamba muda mdogo tunadhani.
Sasa hii ni Mei, karibuni katikati, na kampeni zinaanza mwezi wa 8. Tumesikitika kwamba taratibu hizi zinakuja, tunaelezwa zimechelewa sana, muda umeshapita. Taratibu za kuandikisha wapiga kura bado zinaendelea, zinasuasua. Kuna maeneo tumekwenda tumekuta kwamba majina yamebadilishwa ya vituo, watu hawajaandikishwa. Kuna maeneo ambayo siku 7 zimekwisha, asilimia 30, asilimia 60 ya wananchi wanaokaa katika maeneo hayo bado hawajaandikishwa.
Nikiripoti katika mkutano huu ambao umehusisha viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.